Asante sana mpendwa mtazamaji, popote ulipo ambapo unatufata ulimwenguni, natoa salamu zangu za dhati wewe kipenzi cha matangazo ya Tukutane TV. Niite Juma Jeju Masuku, kwa nyuma kamera ni John Kamulete, na kukaribisha rasmi tena kuweza kufata kipindi hichi cha siasa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambao tutakuwa na uchambuzi wa kina zaidi, na kichwa cha neno ni kwamba waziri ahusikaye na sheria ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ameweza kuhukumiwa miaka 3 na miaka 5 ya kuto kugombea katika ngazi yoyote ile kuanzia huu mwaka wa 2025 mwaka 2033. Hivyo hatutakuwa na waziri huu ajulikanaye kwa jina la Constant Mutamba. Hivyo tumeita ndugu yetu hapana, tumemwalika ndani ya studio zetu ambaye atakwenda kujitambulisha, ni mwananchi, na tutakwenda kuchambua naye kwa kina zaidi sana kuhusiana na kuhukumiwa waziri huu wa sheria wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunamkaribisha ndugu, jambo.
Jambo sana ndugu mtangazaji.
Ndio, unaweza kujitambulisha kama vile mwananchi, watazamaji wetu wapate kufahamu.
Naitwa Orfe Yamone Akamengele nikiwa mkaaji katika jiji la Baraka.
Ndio.
Ndani ya province ya Sud Kivu.
Asante sana. Kumehukumiwa waziri wa sheria ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, amehukumiwa miaka 3 na miaka 5 hatogombea katika ngazi yoyote ile. Wewe kama mwananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unakuwa na mtizamo gani kuhusiana na hukumu hii ambayo imetolewa kwa waziri wa sheria?
Asante. Kwanza ilikuwa kama vile kitu cha kushangaza katika mioyo ya wakongomani wote. Hatuwezi kusema tu kwa sababu sisi tunakuwa katika jiji la Baraka ndo kile ambacho kinapitikana kwenye ikulu ya nchi yetu tukose kuifuatilia vizuri. Sikitiko ni kwamba sheria imeenda kumshtumu mtu ambaye alionekana kwamba hana hatia kwetu sisi raia, kwa sababu makosa ambayo anashutumiwa haiendani na ukweli ambao unakuwa ndani mwake. Kwa sababu gani? Wanamshutumu kwamba na ile ilikuwa kama vile tentative ya détournement, kwa kuwa kwenye masambo yake mwenyewe alisema kwamba pesa zile ziko katika mfuko wa serikali, ziko kwenye benki, lakini kwa sababu sisi tunaona kwamba kuna kuwa vitu vingine mengi ambavyo vinafichwa hapa nyuma ya hii jugement ya Constant Mutamba, ndio maana tunasema kwamba wamemwonea kwa kuwa alisema eti pesa ziko ndani ya mfuko wa serikali, lakini wanaendelea kumkatia mashtaka kusema kwamba afungwe miaka 3 na huku akishurutishwa kutumika kazi za nguvu katika hiyo miaka 3.
Na unafikiriaje na katiba ndo imesomwa hapo kwa makosa ambayo yaliyofanya, na kizani hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kuhukumiwa nje ya katiba yake. Kwa nini mnaendelea kuwaza tu kwamba wamemwonea?
Ndiyo, makosa yanazidiana, na kosa ambalo mwenyewe alitamka kusema kwamba lilifanya ni ile kosa ya kutokuinformer hiérarchie yake kufuatana na harakati za kuhamisha pesa. Ile ndo alireconnaître na ile waliita kama vile iko erreur administrative. Na wakati panaonekana kuwa kosa ki uongozi, ile kosa inakuwa inafutwa mbali, inakuwa annulé na watu wanaanzilia upya harakati nyingine. Lakini haikufanyika vile. Juu ya kosa erreur administrative inafanya mtu ashutumiwe miaka 3 na huku wana sema kwamba hawezi tena kugombea miaka 5 kabla ya miaka 5 haijaisha. Ile inakuwa kama vile kunakuwa ka kitu kidogo kadoze ya politike ambayo inakuwa ndani ama nyuma ya ile condamnation ya ministre Constant Mutamba.
Na gizani swala hili ikiwa wakongomani wengi kabisa hawajakubaliana nalo, kwa sababu mitandao ya kijamii yote kwa sasa imewaka moto, imewaka moto na kusema kwamba wamemwonea kabisa. Je, unafikiria kwamba serikali inaweza kusikiliza raia wake ili ndugu yetu aiza waziri huyu ahusikaye na sheria anaweza kuachiwa uhuru?
Hakuna chochote ama hakuna mtu yoyote ambaye anazidia raia. Raia ni ndo wanaitwaka peuple souverain, yaani hakuna mtu ambaye anaweza katala kauli ya raia, na yule mtu akienda kinyume na kauli ya raia, ina maana kwamba anakuwa yeye ndio sheria, hataki tena kusikiliza yule ambaye alimuweka pale, yule ambaye alifanya ile sheria iwe sheria. Raia kwa sasa inahitaji Constant Mutamba afunguliwe kwa sababu mpaka sasa masociété civile zote ziliandika vibarua kuonyesha kwamba Constant Mutamba, ikiwa serikali inaona kwamba amedétourner pesa, wao wanahitaji ile pesa iende vile, kwa sababu hawajaona hatia kwa Constant Mutamba. Lakini kwa kuwa panakuwa ile wafanya siasa wengi ambao wanakuwa nyuma ya ile dossier ya Constant Mutamba, wanafanya jitihada yote ili Constant Mutamba akuwe condamné. Na ndio maana tunasema kwamba pako instrumentalisation politique nyuma ya hii dossier ya bwana Constant Mutamba. Sisi raia hatuyarizika kamwe, hatuyarizika mpaka sasa, kwa sababu walikuwa wanasema eti watamfunga miaka 10. Kwa sababu gani hawakutekeleza tena ile miaka 10? Ina maana kwamba waliona kwamba kosa haiko ya kufanya yeye afungwe ile miaka 10, wakaenda kwa miaka 3.
Inakuwaje Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo amekosa kabisa kuweka mkono wake pale ili kuweza kutatua hili swala na alipate kuisha kabisa ili raia wake wapate kuridhika? Tumeona naye amebaki kimya sana.
Ndio maana tunasema kwamba panakuwa mkono mweusi nyuma ya hii dossier ya Constant Mutamba, kwa kuwa Constant Mutamba alikuwa anatimiza plan ya président de la République. Ni yeye ndiyo alisema kwamba sheria inagonjwa, inakufa. Na wakati sheria inagonjwa inabidi inapata waganga. Mganga wa sheria anaonekana Constant Mutamba, anatumika selon vision ya chef de l'État kwa kutaka kuboresha haki katika nchi ya Kongo. Lakini inaonekana kwamba wakati anazunzwa zunzwa na wafanyasiasa wengine ambao walichukia kauli zake alizozisema kwamba inabidi sheria ikuwe na mkondo mzuri, wakachukia jinsi alikuwa anatenir madiscours bila woga, kwa sababu ni kijana shujaa kabisa ambaye hana woga na mtu yeyote. Alikuwa na malengo ya kusimamisha sheria. Wale ambao waliona kwamba anatetea ili haki iwe sawasawa, walianza kumfanyizia njama, kwa sababu tuseme wazi, alisitisha corruption kwa kuwa wengi walikuwa nazoea wakati mtu anaenda kwenye sheria anapana pesa mkononi, ile pesa haitafika yote mukese ya leta, wengine wanakogota pembeni. Sasa yeye akafanya il faut franga zote za sheria zinaenda kwenye benki, wamoja wakaanza mchukia kupitia ile.
Ndio.
Na wakati tena alifanya kauli za kuonyesha wakati walikuwa wanatoa pesa za effort de guerre kwa ajili ya wazalendo, Constant Mutamba akasema kauli ya kusema kwamba nasikia harufu ya uzurumati wa pesa za wazalendo. Constant Mutamba alisema ile kwamba kuna kuwa harufu ya détournement. Wengine mawaziri wakaona kwamba inakuwa ni langage ya kuwastaki wao kwamba wamedétourner pesa ya serikali. Na hiyo ikafanya aonekane kuwa kwazo kwa wengine. Na kama hii yote aliyasema, kisha dossier inakuwa eti afungwe na président de la République abaki kimya, na wakati huyu ndugu alikuwa anatekeleza vision yake ya kunyorosha sheria, pale tunaona kwamba panakuwa mkono mweusi.
Mpendwa mtazamaji wa Tukutane TV, tuko katika kipindi cha siasa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na tuna mwaliko wetu wa siku ambaye ni Orphe Yamona Kamengele, ambayo tunakwenda kuchanganua aidha kuchambua kwa kina hukumu aliyoipata aliyekuwa waziri wa sheria Constant Mutamba. Usikose kuacha komenti yako hapo chini. Afrika nzima kwa sasa inalia, baadhi ya nchi za Afrika inatulaumu sana ikiwa Kongomani tumekubali hili liweze kutokea kwetu, haswa hawa watu wa Burkina Faso ambao waliweka picha ya president wao Traore na wakaweka na picha ya Constant Mutamba pale pembeni, wakasema hawa ndio vijana ambao wanaweza kuiokoa Afrika, eza Afrika ya kesho iko katika mikono ya hawa vijana. Hivi unafikiria kweli tutajikwamuaje katika hili swala ikiwa tunaanza kuchekwa na nchi jirani kuwa tumemfunga mtu ambaye alikuwa na mwelekeo ambao ni mzuri?
Acha nikwambie kwanza, ndugu mtangazaji, kwamba nchi ya Kongo kihistoria sasa ni nchi ambayo inakuwa na utofauti na nchi zingine.
Ndio.
Katika sayansi watu wanapata shujaa ama héros national baada ya miaka 100, un siècle, njo watu wanaweza pata tena mwingine héros. Lakini nchi ya Kongo tuna neema ya kipekee. Baada ya Lumumba kufa tulipata tena haraka haraka mwingine héros national, Desire Kabila, Laurent Desire Kabila.
Ndio.
Baada ya Laurent Desire Kabila tukapata tena wengine ambao walitaka kutetea nchi, Mamadou Ndala. Miaka tu ya kufatana tena tunapata wengine kijana shujaa Constant Mutamba. Hawa watu ni watu ambao ni neema ya kipekee, haijawahi kuwa ulimwenguni pote.
Ndio.
Sasa watu wa Burkina Faso sio kwamba waliweka tu picha. Constant Mutamba aliwahi kuitishwa na president wa Burkina Faso Ibrahim Traore.
Kwa sababu gani? Aliona kwamba ndani mwake mnakuwa kijana ambaye atasaidia nchi ya Kongo kwa msimamo wake, kwa ushujaa wake, kwa roho hodari ambayo anakuwa nayo. Lakini unajua siku zote watu wanapopewa kitu cha maana mara nyingi uwaga wanakidharau. Na hivi leo wakongomani wamoja, sisemi wakongomani wote, wamoja wale ambao wanakuwa na nia mbaya ya Kongo walichukulia Constant Mutamba kama vile kitu ambacho kinakuja kuwazuia kufanya mambo yao machafu na wanamuweka kizuizini. Lakini sisi wakongomani inatubidi raia tusimame, tuamuke, tutetee ukweli, kwa sababu bila huu ukweli tutaendelea kuangamizwa. Na yule ambaye alikuwa kama vile kinara wa ukweli, kinara wa haki ni Constant Mutamba kwa sasa. Lakini watu wanapoteza. Hatujapoteza kama Comtel kwa sababu anafungwa, lakini tuna matumaini ya kwamba Waafrika wote ambao wanafuatilia hii kesi ya Constant Mutamba, Wakongomani wote ambao wanafuatilia hii kesi wanapaswa kupata leçon kwa hii ambayo limemfikia Constant Mutamba.
Cha kushangaza, watu wengi wanashangazwa sana na kitu kunakuwa na baadhi ya viongozi waliweza kula hizo pesa za umma kwa miaka iliyopita na wakafungwa na tena wakatoka na tena wapo serikalini. Lakini cha ajabu yeye ameshakiwa tu, ndio kitu ambacho kinapandisha munkari ya raia. Ameshakiwa na amepewa miaka 3 ya kazi ngumu na miaka 5 ya kutokugombewa. Yaani ni miaka 8, yani tunamsubiria tena mpaka mwaka wa 2033. Kwa nini wengine hawakupewa hii adhabu na walionekana kabisa na ushahidi wote huko wazi kabisa kwamba wamekula hizo pesa na waliwahi kufungwa na tena tena wamerudi serikalini?
Ndio maana tuko tunataka kuambia serikali ya Kongo kwamba iko na sheria ambayo inaenda munjia panda.
Je, wanatumia katiba kuhusu kufunga watu aweza inakuwa ni sheria kichwani?
Wanaweza kuitumia, kutumia katiba ni jambo moja na kutumia katiba vibaya ni jambo lingine.
Ndio.
Kutumia vizuri ni mzuri, lakini kutumia katiba vibaya inaelekea katika hali hizi ambazo tunazipitia kwa sasa. Nataka kusema kwamba wamoja wa Kongomani ambao wanatembea vizuri bila tatizo, wanazungumza maneno ambao wanajisikia wao bila tatizo yoyote ile, waliwahi kudétourner pesa za Kongo, na wenyewe wakasema kwenye kauli zao ya kwamba wanakula pesa kwanza kisha wanawaza baadaye.
Kula mbele sema nyuma.
Tunakula mbele kisha tuna raisonner baadaye. Walisema na walikuwa waziri, wa ministre, lakini mpaka sasa wako huru, hawatembei. Lakini mtu ambaye anawaambia kwamba akujaliwa pesa hata senti moja, zote ziko ndani ya benki, wanamfunga. Hapo ndo tunasema kwamba kunakuwa ile sheria ya deux mesures, kwa sababu ni opposant wanamfunga na mtu wa majorité anabaki bila matatizo. Hata détourner pesa kwake ni Bwana asifiwe, amina. Lakini kwa mfanyasiasa wa upinzani wanamfuatilia na kabla hajafanya pesa.
Wa upinzani.
Tunaenda kuonesha kwamba kweli kweli wafanyasiasa wapinzani ndio wanakuwa na uongozi bora, kwa sababu katika huu utawala ambao tunakuwa nao wafanyasiasa wa opposition, Constant Mutamba ameongoza vizuri, lakini wale ambao wanakuwa majorité walidétourner na mpaka sasa wanakuwa na uhuru. Hatutasema majina ya watu, lakini wanajulikana. Waliokuwa mawaziri walifanya madétournement na wakufuatiliwa mpaka sasa wako na uhuru. Kwa sababu gani? Un opposant mwenye alitumika na ninyi mnapenda mumwécarter, kisha wanataka wamwécarter mpaka na kuuchaguzi ujao. Ina maana kwamba palikuwa intention ya kumupatia kazi ili wamgusishe tush, na wakati hajakuwa na hatia yoyote.
Hivi itakuwaje Kongo ya kesho endapo kila mwaka tunasikia kwamba kuna ibwa mali za umma? Je, wewe kama mwananchi wa Kongo, kesho yetu itakuwaje?
Kesho yetu,
Kila mwaka kunakuwa wizi wa mali ya umma, wizi wa mali ya umma. Kongo yetu ya kesho itakuwaje?
Kongo yetu ya kesho itakuwa na matatizo makubwa. Kwa sababu gani? Viongozi wa sasa wako nafunza raia wa Kongo kuwa na esprit ya bwizi. Ina maana kwamba ukiiba kwao wanaona hapo mmefanya vema, na wewe ambaye hujaiba ndio mfanyakazi mbaya. Na ujiulize, hawa watoto ambao tunaowapeleka shuleni wanasikiliza hizi habari kwenye maredio, wanajua kwamba wamefunga mtu asiyekuwa na hatia kwa shutuma ya kuiba pesa za umma, na wakati hajaiba.
Lakini wale ambao walitumika na wakaiba pesa za umma wanakuwa na uhuru. Tunawapatia education gani? Kesho Kongo itakuwa ya wezi, itakuwa ya watu wa détourneur de fonds, de deniers publics. Haitakuwa Kongo ya watu wenye msimamo ambao unakuwa kiuzalendo. Ndio maana ni tatizo kabisa ya Kongo ya kesho, na ile inabidi watu wanaamka wapingane na hizi hali za.
Asante sana. Labda kwa kumalizia malizia, unakuwa na neno lako la mwisho, yani tunaweza sema mtizamo wako wa mwisho kuhusiana na hili ambalo linaikuta sasa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambayo alikuwa ni kijana na vijana wengi sana wameweka kwenye mitandao ya kijamii ya kusema kwamba aachiwe uhuru, hana makosa yoyote. Unakuwa na mtizamo gani wako kama vile wa mwisho mwisho hivi?
Ndio, mtizamo wangu ni kwamba hii hali ya kucondamner Constant Mutamba itafanya kwanza pakuwe woga ndani ya wa opposant, ile ma parti politique ya opposition wataogopa kukuwa naenda tumika na majorité, kwa sababu walishakuwa na exemple kusema kwamba ukitumika na majorité watakupakala matope kisha wanakufunga, na ile haitasaidia udemokrasia katika nchi yetu. Udemokrasia unakuwa kama vile unapelekwa unakanyagwa. Kumbe itabidi serikali ambayo inakuwa kwa sasa wajifunze jinsi gani watatumika vizuri na waopposants na wapate muda ambapo watakuwa na wanakaribia, ikiwa panakuwa kosa fulani wanaonyana. Ndio uongozi. Uongozi sio eti kutegeana vikwazo ili mmoja aonekane vibaya. Tuwe na mbinu za kuongoza vizuri, na mbinu za kuongoza vizuri inabidi kwanza kunakuwa bonne collaboration entre wale watu ambao wanaongoza pamoja. Lakini kama hakutakuwa bonne collaboration, kila miaka miaka nenda tutakuwa tunarudilia tu haya haya, watu wamoja kushutumu wengine isiyokuwa kweli. Na ile vile vile inabidi raia tuamke, tuamke, tuondoe woga. Nchi ya Kongo ni yetu sote. Nchi ya Kongo sio ya wamoja wawe wanakula pesa za Kongo na sisi wengine tuende tunasumbuka. Tuamuke, tutetee kweli kuanzia uongozi wa chini mpaka kule juu. Sio tu kule juu ndio kunakuwa maafa, kunakuwa matatizo, hata huku chini haki ya raia inakanyagwa. Na ndio maana inabidi sote tuamke, kama vile alivyosema mzee Nyerere hapo Tanzania. Ni muda sasa wa vijana kuamka ili tujenge taifa. Tusiachie wamoja ambao hawana malengo mazuri ya nchi yetu, lakini sote tushikamane, tuungane na wale ambao wanaotetea kweli na haki ili siku moja Kongo iongoze vizuri.
Asante sana mtazamaji wa Tukutane TV, ni hapa tumeweka pointi katika mtizamo wetu wa siku ya leo, aidha kipindi chetu cha siku ya leo ambacho ni siasa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na tulikuwa na kichwa cha neno kwamba aliyekuwa waziri wa sheria Constant Mutamba ameweza kuhukumiwa miaka 3 na miaka 5 ya kutokugombewa, jumla ni miaka 8. Na imani kwamba maoni yako aliweza kufika kabisa kwamba tumeachia sana vipindi hivi vya uchambuzi wa siasa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na tunakuhakikishia kwamba kila wiki tutakuwa na wewe katika studio zetu za Tukutane TV tukichambua baadhi ya maneno tofauti tofauti kabisa. Tulikuwa na mwaliko wetu wa siku ambaye ni Orphe Kamengele ambaye tulikwenda kuchambua naye siku ya leo. Tutakuwa naye tena katika siku zijazo katika vipindi vingine kabisa. Niite Juma J Juma Masuku, kwa nyuma kamera ni John Kamulete. Usikose kuacha komenti yako, pia usikose kushare kipindi hichi ili watu wengine wanasemaje kuhusiana na hili ambalo tunalipata sasa ndani ya nchi yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.